أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد ابن عبد الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada tena ziada na ziada rahma na amani, si mwingine bali kipenzi chetu habibu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atukutanishe tuseme Waislamu pamoja amin. Semeni amin, tuseme amin, amin ya rabbal alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, enyi ndugu zangu Waislamu mliojipamba na Uislamu, dini aliyoridhika nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka pale alipoanza kumuumba binadamu wa kwanza ambaye ni baba yetu Adam alayhi salam, na pamoja na mtiririko wa mitume wote ambao waliokuja baada ya Nabiyullahi Adam alayhi salam hadi kufika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni dini hiyo hiyo ambayo hatokubali nyingine ila hiyo siku ya Kiyama. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirina, na atakayechagua akafuata dini yoyote ile ambayo siyo Uislamu, basi atakuwa miongoni waliopata hasara, atakubalika siku ya Kiyama na akhira atakuwa miongoni wale waliopata hasara. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini inayekubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ni dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, imepita miaka 1400 na toka dini hii imeteremshiwa na kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani tukufu. Qur'ani hii ndugu zangu Waislamu ilianza kwa neno ambalo ni iqra, soma. Neno hili laiti kama Waislamu watalizingatia ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliacha maneno yote ya Kiarabu akachagua neno soma. Alikuwa ana maana gani? Ana maana lazima watu wasome ili wamjue na wapate kumuabudia ibada za haki. Bila kusoma utabaki mjinga jahili. Kwa hiyo kwanza ni iqra, soma, mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjue katika Qur'ani yake anakuagiza kitu gani, katika Qur'ani aqida gani anayekutaka uifate, na aqida gani zilizokuwa potofu uepukane nazo. Na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo sahihi inakuagiza ewe Muislamu ufate aqida gani na uepukane na aqida potofu gani. Leo ndugu zangu Waislamu, tutafunguana akili mimi na nyie kwa dalili zinazopatikana katika Qur'ani na hadithi sahihi zilizokubalika na wanazuoni wakubwa wa hadithi wote, na kwamba hizo hadithi ni sahihi zinazozungumzia je, watu siku ya Kiyama baada ya kuingia motoni watatoka? Swala hili ndugu zangu Waislamu ndiyo itakuwa ni muradi wa muhadhara wetu wa leo. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuallimana ma yanfa'una. Ndugu zangu Waislamu, katika umma watu wengi sana wameamini ya kwamba imani ni lafdhi au matamshi ya kuyatamka kusha kazi.
Kwa hiyo vikawa havionekani vitendo vinavyoonesha imani zao katika maisha yao. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabiullahi Daud, akamwambia i'malu ala Dauda shukra, enyi wana wa Daudi, fanyeni vitendo vinavyoonesha kwamba nyinyi mnanishukuru mimi Allah. Kwa hiyo imani siyo kauli ya kuitamka au lafdhi, wala siyo shuarat, nembo za kuziinua kuzitangaza huku na kule kwamba mimi ni Muislamu. Waislamu lazima wajipambe na Uislamu ili wakamilike kiimani. Imani bila vitendo siyo kamili, na kivitendo bila imani havijakamilika. Siyo imani anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Al-iman tumesema kwamba ni vitendo na kauli, au kauli ikubali imani katika moyo wako na kuonesha kwamba umekubali kukufata amri za Allah na kukatazika kwa makatazo yake. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema nini? Anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliye bora zaidi kuliko yule anayelingania watu akawaita katika njia ya Allah kumjua Mola wao? Nani aliyekuwa bora zaidi ya huyo? Lakini aya haikuishia hapo. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha, na akatenda mema. Ndio maana hata katika surat Al-Asri anatuambia nini Subhanahu wa Ta'ala? Wal asri innal insana lafi khusri, binadamu atakuwa khasarani, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Kwanza wakaamini. Wakaamini nini ndugu zangu Waislamu? Wakamuamini Mwenyezi Mungu kwamba ni muumba, wakamuamini Mwenyezi Mungu kama ni yupo, yeye ndio Ash-Shafi, Al-Muafi, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, lahu al-asmaul husna. Wakaamini malaika wake, wakaamini vitabu vyake, wakaamini mitume wake, wakaamini siku ya mwisho, na wakaamini yote yaliyoandikwa kama ni ya khairi au ya shari yanatoka kwa Allah jalla fi ula, khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kwa hiyo amilu hiyo imani, waamilu as-salihat, kisha wakaonesha vitendo vinavyoonesha imani yao. Aya zote katika Qur'ani utakuta zinasema kwa mwenendo huu huu, illa alladhina tabu wa amanu wa amilu salihat. Utakuta amanu wa amilu salihat, akituambia Mwenyezi Mungu kwamba imani bila vitendo vinavyoonyesha imani yako siyo imani. Kwa sababu imefika leo kwa watu, ndugu zangu Waislamu, unaambia assalamu alaikum, haitikii. Akiulizwa kwa nini hujaitikia salamu, sema nimeitikia kwa moyo wangu. Yaani watu sio kama wanatamka tu, bali wameamini kwamba hata vitendo vinavyotakiwa vionekane vinawezekana kwa moyo bila kuonekana. Na hizi ni imani potofu, ndugu zangu Waislamu. Vitu vilivyoamrishwa katika Qur'ani kwamba vionekane kwa vitendo kwako lazima vionekane, na vitu vya moyo vile vile lazima viwepo katika moyo wako. Na hayo ndiyo katika yale anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, amekemea sana kuwa mtu anatamka matamshi au anaeleza maelezo au anaagiza maagizo bila ye mwenyewe kuyafuata hayo maagizo. Lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inachukiza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muwe wenye kutenda au mwenye kusema, wenye kuagiza au kuzungumza bila kufata yale mnayoyasema. Inachukiza, ina maana ni dhambi. Na Mtume Muhammad, ndugu zangu Waislamu, sallallahu alaihi wasallam, katika mwanzo wa da'wa, nafikiri magogo wa lugha ya Kiarabu ni wale walioishi na Bwana Mtume. Ndiyo maana muujiza wake ulikuwa katika lugha ya Kiarabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama siku moja, anawaambia kina Aba Lahabi, Aba Jahali, Aba Sufyan na makafiri kina Umayya ibn Khalaf na makafiri wa Quraish, asiyadu Quraish, mabwana wa Quraish, Anawaeleza, anawaambia ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtaongoka. Tuseme la ilaha illa Allah. Anawaambia semeni la ilaha illa Allah mtaokoka, mtaongoka, mtafanikiwa, mtafaulu. Sasa ndugu zangu Waislamu, tusimame kidogo hapa. Hii ni lafdhi tu, anaweza kuitamka Aba Lahabi, anaweza kuitamka Aba Jahali, anaweza kuitamka Aba Sufyan mwanzo wake, mwanzo wa da'wa. Lakini kwa nini hawakutaka kuitamka? Ndio swala la kulielewa Waislamu. Sallu ala Muhammad. Wao walijua kama sisi tutatamka la ilaha illa Allah, ina maana tayari tumeshazilazimisha kauli zetu na vitendo vyetu na kila kitu chetu kumfata huyu mtume. Ndio maana hawakuitamka. Walielewa kwamba la ilaha illa Allah ina maana baada ya la ilaha illa Allah kuna sala na saum na sadaka na kumfuata mtume katika kila anachoamrisha na kukatazika katika kila anachokikataza. Ndio maana hawakutamka. Walielewa vizuri ndugu zangu Waislamu. Ingelikuwa imani inatosha tu kusema la ilaha illa Allah, ndugu zangu Waislamu, ingekuwa hamna haja ya majuzo 30, tungekuwa hatuna haja ya sura 114 za nini? Na la ilaha illa Allah peke yake inatosha. Jibril angetoka mbinguni akamshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, waambie hawa waseme la ilaha illa Allah peke yake imetosha. Haina haja ya saum wala sadaka wala sijui kusali sala tano msikitini, yote haina haja. Waseme la ilaha illa imetosha. Haina haja Ala Imran wan-Nisa wa Tabaraka wal Falaq, zote hizo hazina haja. Lakini ndugu zangu Waislamu walijua kwamba kuna Qur'ani inateremka na katika kila aya ya imma kuna amri au kuna katazo. Katika amri lazima tuufate, katika makatazo lazima tukatazike. Ndio maana hawakufuata. Miaka 13 imekaa mbele ya macho na masikio ya Aba Lahab, sura Tabbat yada Abi Lahab, lakini hakuamini. Angeweza kusema aya Muhammad nasema mimi nimeshaangamia, mimi nimeshaangamia, aya ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna, lakini hakusema. Siyo matamshi ya kutamka, ndugu zangu Waislamu. Nasema Waislamu wengi sana leo wanaamini kwamba tutasamehewa kwa kuamini tu bila kutenda mema. Amenijia kijana kazini kati ya marafiki zangu akaniuliza, anasema ustadhi, wallahi kuna hadithi moja, hadithi hii nataka unionee kama ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu ikiwa sahihi wallahi nitafurahi. Nikamwambia hadithi gani? Akasema hadithi inayosema kama tukiingia motoni tutatoka humo. Kama ikiwa sahihi wallahi nitafurahi. Nikamwambia kwa nini? Asema kwa sababu tunaasi, hatuachi maasi ila tunamuasi Mwenyezi Mungu. Na Ijumaa labda tuko msikitini, Ramadhani tunafunga, lakini tunamuasi Allah. Kwa hiyo kwa maasi yetu tutaingia motoni muda fulani, alafu tutatoka. Na hii ndiyo sababu ya udhaifu wa umma. Masahaba walipoelewa fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wakawa kweli katika imani yao, wakajua ya ima tuokoke au tuangamie, hakuna kundi la tatu. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, inayakubali haya. Sunna sahihi ya Bwana Mtume inakubali kwamba kuna kuingia motoni na kutolewa humo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani anasema katika sura Sad aya 28 anasema am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu salihati kalmufsidina fil ardi am naj'al muttaqina kalfujjar. Vipi wawe sawa ndugu zangu Waislamu? Anasema hivi tuwafanye walioamini na wakatenda mema kama wafanya uharibifu katika nchi, katika ardhi, au tuwafanye wacha Mungu sawasawa na waovu? Vipi wawe sawa ndugu zangu Waislamu? Yani watu wasimame qiyam, wafunge mchana, Siku ya Kiyama hawa na watu wa sinema, watu wa madisko, watu walevi, tuwakute wote wako peponi. Mwenyezi Mungu anasema vipi tuwafanye waovu sawa sawa na wema? Vipi tuwafanye mufsidina na mafisadi hawa sawa wanaofanya ufisadi katika ardhi, tuwafanye sawa sawa na salihin wa salihat? Vipi ndugu zangu Waislamu? Aya hii imeteremka pale makafiri wa Quraish waliposema tutapewa akhera kama tulivyopewa duniani. Na asili watu wengi katika umma leo, katika ummati Muhammad, ndugu zangu Waislamu, wanaelewa kama vile Allah alivyotupa duniani magari na mishahara mizuri au makasri, anatupenda na akhera atatupa. Kwa hiyo katika upande wa ibada wamelala. Na sababu ya kulala umma, ndugu zangu Waislamu, ni imani potofu au akida potofu za aina hii. Umma umelala. Tuelewe ndugu zangu Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoahidi na anaposema kitu katika Qur'ani, basi hayo ndiyo yatakayotokea akhera. Huwezi kukuta akhera lolote lile ambalo alolitaja Allah kwamba kimeenda kinyume na aya au herufi katika Qur'ani, huwezi kukuta. Allah anasema kuhusu Firauni, alladhi qala ana rabbukum al-a'la, anasema annaru yu'radhuna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto wa Jahannam anaonesha usiku na mchana, asubuhi na jioni, na siku kitaposimama kiyama, waingizeni Firauni na watu wake ashadda al'adhab, adhabu kali kabisa. Sasa ukute siku ya kiyama Firaun anapishana, yupo peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa Qur'ani sio sawa. Na Allah anasema wahasha alquran. Ndugu zangu Waislamu, kwanza Qur'ani ni maneno sahihi yaliyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema hivi, ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lilabid, mbele ya Mwenyezi Mungu maneno kauli hazibadiliki, wala mimi sio mwenye kudhulumu waja wangu, wala sio mwenye kudhulumu. Atakayejikuta motoni ameidhulumu nafsi yake. Na anasema katika Surat Ala Imran aya 9, Rabbana innaka jami'u nnasi liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu havunji ahadi. Tena anatupeleka Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, katika scenario ya siku ya Kiyama. Anazungumzia hiwari, mjadiliano utakayetokea au hiwari itakayetoka baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Anasema nini Subhanahu wa Ta'ala, akituonesha watazungumza nini hawa na hawa. Anasema katika Surat Al-A'raf aya ya 44, wanada ashabu aljannati ashaba an-nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, je, mmekuta yote aliyokuahidini Mwenyezi Mungu ni kweli, ni haki? Watasema nini? Naam, ni haki, tumeyakuta yote, kila kitu kilichotajwa katika Qur'ani. Chakula chetu ni usaha huku, zakum chakula chetu, maji yetu ni maji ya moto huko, zamharir, yote yaliyotajwa katika Qur'ani yapo. Faadhana muadhinun bainahum an la'natullahi ala dhalimin, atatangaza, atanadi atakayenadi kwamba laana za Mwenyezi Mungu ziwapate walio madhalimu. Sasa wakiwa ni madhalimu, ndugu zangu Waislamu, na Qur'ani imeshawataja kwamba wao wamelaniwa, wameshafukuzwa mbali kabisa na rehma za Allah. Vipi baadaye rehma ya Allah ije iwapate? Wameshafukuzwa kabisa. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, inazungumza au inasema kwamba watu hawa watakaa huko milele, na dalili ni nyingi kabisa ndugu zangu Waislamu. Na kabla ya dalili lazima kwanza tufahamu kitu kimoja muhimu sana, muhimu sana ukifahamu Uislamu, ili tupate kwenda vizuri na mada yetu. Sallu ala Muhammad. Tuelewe vizuri kabisa kwamba madhambi yapo nauani, yako aina mbili. Kuna kabair dhunub na kuna saghair dhunub. Kuna madhambi yaliyo makubwa Na madhambi yaliyo madogo. Hata wewe binadamu, walillahi almathalu a'la, ukiwa umefungua shirika lako na una wafanyakazi wengi, mmoja labda anachelewa labda dakika 2 au 5 au robo saa sana sana mara nyingine, lakini chapa kazi. Jamani, nini? Chapa kazi. Hii dakika 5 5 utafumbia macho, sio aendelee. Lakini kuna mmoja ameiba 90% ya hazina ya shirika lako, karibu shirika litafilisika au limeshafilisika. Utamfanya nini huyo? Utamfukuza. Na hata kama laiti atakuja kuomba kazi tena na tena, hutomkubali. Utasema huyu amekuja kuzoa zilizobaki. Kweli sio kweli, Waislamu? Walillahi almathalu al'a. Kwa hiyo kuna madhambi madogo na madhambi makubwa. Tofauti baina madhambi madogo na madhambi makubwa ni, ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia wazi wazi katika Qur'an akasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, kama mtaepukana na madhambi makubwa, mtajiepusha nafsi zenu na zinaa, riba, wizi, usengenyaji, ufitinishaji, madhambi makubwa yaliyokuwa yana onyo au tahadhari katika Qur'ani kwamba yana adhabu au yana kafara mughalladha. Hayo madhambi mkijiepusha, natija itakuwa nini? Nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni madhambi madogo madogo. Kwa hiyo sababu ya kusamehewa madhambi madogo madogo ni haya kuepusha nafsi yako na madhambi makubwa. Lakini sasa bado kuna madhambi makubwa. Wewe umeweza kusamehewa madhambi madogo madogo kwa kuepusha nafsi yako madhambi makubwa. Sasa kuna madhambi makubwa, toba yake ya imma kuna kafara imetajwa katika Qur'ani, au mtu ahakikishe ametubu tauba nasuha kwa kuliacha ilo dhambi la kuachwa bila kafara kabla hajafa. Na maulama wanasema kwamba mtu atakufa hali akiwa bado anang'ang'ania, anakazania hilo dhambi, basi anakwenda motoni. Anakiri kabisa kwamba riba sio haramu, hakusali hasali wala hakiri kama sala ni faridha juu yake, huyo anakwenda motoni. Ndio maana dalili ni nyingi kabisa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo sharti mtu ili aokoke kwanza na dhambi kubwa, kabla ya kufa atubie na dhambi hilo, aliache kwa taubatun nasuhatun qabla almaut. Allahumma inna nasaluka husna alkhatima, semeni amin. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, anasema fa amma alladhina shaqu fa fi nnari lahum fiha zafirun wa shahiq, ama wale watakaokuwa mashakani watakuwa motoni wakiayatika na kukoroma, pumzi za kutoa na pumzi za kuvuta, watakuwa pumzi zao za moto za aina hiyo huko motoni. Kisha aya ifuatayo inasema ndugu zangu Waislamu, khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard, watadumu humo, watakaa humo wadumu. Na akasema subhanahu wa ta'ala kuhusu walaji riba, walladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mlaji riba huyo amehukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mtu wa motoni, adumishwe humo akae milele. Naudhu billahi min al-khusran, semeni amin. Kwa hiyo unaona madhambi makubwa katika Qur'ani yanatajwa wazi wazi kwamba watu wake watakuwa khalidina fiha. Nasema ndugu zangu Waislamu, hakuna hata aya moja katika Qur'ani inaashiria kwa mbali au kwa karibu kwamba kuna watu watatoka motoni. Walladhina kasabu sayiat jazau sayiatin bimithliha watarhaquhum dhilla ma lahum min Allah min asim kaannama ughshiyat wujuhuhum qit'a min al-layli mudhlima ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Na wale waliochuma maovu, malipo ya uovu wao ni uovu mfano wake vile vile, na yatawafika madhilla, watadhalilishwa, Hawatakuwa na wakuwalinda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyuso zao kama kwamba zimefunikwa na vipande vya usiku wa giza. Hao ndiyo watu wa motoni, watakaa humo wadumu milele. Na akasema Subhanahu wa Ta'ala, waman ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu nara khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, huyu muasi akiwa ni kafiri, akiwa ni Muislamu, almuhim amemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo atapata nini ndugu zangu Waislamu? Na akapindukia mipaka, basi atamtia motoni, adumu humo, na atapata adhabu za kudhalilishwa, adumu humo. Na anazungumzia Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza nauliza swali ndugu zangu Waislamu, hivi katika ummati Muhammad, katika Waislamu wapo wanaouana hawapo? Yupo anayemchoma mwenzake kisu au hayupo? Yupo anayemvizia mke wake kende kamchoma na kisu kamaliza, wapo hawapo? Na mke kamvizia mmewe kamchoma usiku amelala, wapo hawapo? Wanaouana katika umma wapo hawapo? Waislamu wapo. Sasa ikiwa wapo, Qur'ani inasema nini kuhusu wauaji hawa? Inasema hivi wazi wazi, ndugu zangu Waislamu, katika Surat An-Nisa aya 93 anasema Subhanahu wa Ta'ala, waman yaqtul mu'minan muta'ammida fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Tena huyo aliyeua kaua maksudi, kamvizia mwenzake, anajua naua maksudi. Sasa anasema nini Subhanahu wa Ta'ala? Na mwenye kumuua muumini kwa kukusudia, basi malipo yake ni jahannam, moja, humo atadumu, mbili, Mwenyezi Mungu amemkasirikia, tatu, na amemlani, nne, na amemwandalia adhabu kubwa, tano. Kwanza kabisa muumini ani malipo yake ni jahannam, adumu humo, amekasirikiwa na Allah, amelaniwa na Allah, na amemuandalia adhabu kubwa. Adumu katika adhabu kubwa aliyoandaliwa, ndio maana yake adumu humo katika adhabu iliyokuwa kubwa, tena ateswe humo milele. Na anasema Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, akizungumzia katika Surat Al-Infitar, wengi wenu mmehifadhi, ipo katika juzu amma. Anasema nini Subhanahu wa Ta'ala katika aya 13 hadi 16? Anasema Subhanahu wa Ta'ala, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmuddin wama hum anha bighaibin. Ukiwa na mtoto ambaye wewe ni mwalimu, mtoto ambaye mwaka mzima hajakosa hata kipindi chako kimoja, utasema nini? Mtoto huyu hajaribu mwaka mzima. Na watu motoni, wama hum anha bighaibin. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, hakika wema bila shaka watakuwa katika neema. Wema usiasiasi ukawa pamoja nao, usifikiri kama utakuwa pamoja nao. Wa innal fujara la fi jahim, na hakika waovu bila shaka watakuwa motoni, watatiwa humo katika siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na hawatoachwa kuwa umo humo. Ina maana gani? Hawatoacha kuwa humo, ina maana watakuwa humo humo na milele. Sasa Qur'ani inasema moto wa Jahannam hautowaacha wadumu humo humo, uje useme wao watatoka humo. Inakuwa kuwaje? Tutaelewa leo ndugu zangu Waislamu, masala ya kutoka motoni ni aqida ya nani? Ama katika Surat Al-Anbiya, ambayo aya hii ndugu zangu Waislamu itakuacha mwenyewe utulize moyo wako na kwamba hakuna cha kupigania ila pepo tu, usiegemee kingine. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kusha kazi. Aya hii au katika sura Al-Anbiya aya 101 na 102 hadi 103 ziko wazi kabisa ndugu zangu Waislamu, hasa aya 101 anasema nini Subhanahu wa Ta'ala? Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha Mubadun, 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 mubadun. Ama wale ambao ni wema, ama wale ambao wema wetu umewatangulia, wema wa Allah umewatangulia, basi hao watatenganishwa nao mbali kabisa. Mubadun, mubadun ay baid baid baid. Tena la yasmauna hasisaha wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun, hawatasikia hata mvumo wake ikiwa wako mbali nao, huo mvumo wake watausikiaje? Hawatosikia hata mvumo wake, na wao watadumu katika zile neema za matamanio nafsi yao waliokuwa wakitamani wafike peponi, basi watadumu humo na milele. La yahzunuhum alfaza'u alakbar watatalaqahum almalaikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Hicho kitisho cha siku kubwa hakitowahuzunisha. Nauliza swali ndugu zangu Waislamu, watakaokufa ambao kwanza wataingia motoni watahuzunishwa na kitisho cha siku ya Kiyama au hawatotishwa? Na Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu wa peponi ya kwamba hawatotishwa na tisho la siku ya Kiyama, wala hawatosikia mvumo wake. Na watakaoingia motoni watasikia mvumo wake au wasikii? Na watakaoingia motoni ulaika anha mubadun au muqarrabun? Muqarrabun, wamekurubishwa. Na dalili ni nini? Wapo motoni tayari. Na anasema subhanahu wa ta'ala, walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam, wale ambao wanaosema rabbana, tuepushe mbali adhabu za jahannam. Inna adhabaha kana gharama, adhabu yake ilikuwa ni yenye kumlazimu mtu wake. Gharama, gharama yani inakana mtu wake hayamwachilii. Yudhaafu, mwisho wa katika aya 69 anasema subhanahu wa ta'ala, yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyamati wa yakhlud fihi muhana, anawekwa humo milele akiwa mwenye kudhalilishwa, amehiniwa. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa aliyetubu na kaamin, baada ya kuamini akapamba imani yake kwa vitendo vyema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao Mwenyezi Mungu atazigeuza, atabadilisha madhambi yake kuwa hasanat. Allahumma ja'alna arzuqna tawbatan nasuhatan qabla al-maut, semeni amin. Na anasema vile vile subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, au kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, tuende katika dalili za hadithi zilizokubaliwa na maulama wa hadithi zinazothibiti kwamba mtu atakayekufa akiwa bado ana madhambi makubwa, basi huyu ataingia motoni akae humo milele. Hadithi ambazo zipo katika Muslim na Bukhari na wengineo, ndiyo itakuwa muradi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mada ya leo. Kwanza kabisa hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum idha mata, anapokufa mmoja wenu, urida alaihi, vyakula baada ya darsa, darsa muhimu leo. Inna ahadakum idha mata urida alayhi maq'aduhu bilghadati wal ashi, mmoja wenu anapokufa huoneshwa pahala pake asubuhi na jioni, makazi yake. In kana min ahli aljanna, kama ni katika watu wa peponi, fa min ahli aljanna, anaonyeshwa makazi yake yale pale pale, ndio utakuwa baada ya kufuliwa peponi. Allahumma ij'alna min ahli samini amin. Wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar, na kama atakuwa ni katika watu wa motoni, anaambiwa pale ndiyo pahala pako, siku ukifuliwa utaingia pale. Swali la kujiuliza ndugu zangu Waislamu, yule ambaye atakayeingia motoni alafu atoke, ataoneshwa kikazi gani?
Mmezingatia? Ataonyeshwa makazi gani? Hivi ataambiwa ukitoka pale utakwenda pale? Mbona haijathibiti kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hivi kuna hadithi iliyokuwa hata dhaifu inasema mtu anaonyeshwa makazi yake motoni, alafu ukimaliza pale, ukishateswa ukatakaswa, utakwenda kule? Upati, ndugu yangu Muislamu. Ya ima aonyeshwe makazi yake motoni. Alafu nauliza swali, ndugu zangu Waislamu, yule ambaye tunajua kwamba anapokufa mtu anaijiwa na malaika, ya imma aijiwa na malaikatu rahma au malaikatu aladhab, au ya imma malaki lmaut amuijie katika sura ya kutisha au sura ya bishara ya kumbashiria kwamba ameokoka. Aanze kubashirika kuanzia pale anapomwona kwanza malaki lmaut, anapomuijia katika sura iliyo nzuri, sawa. Sasa huyu anayekwenda motoni baadaye anakwenda peponi, wakati anakufa aliijua na malaika gani? Swali la kujiuliza kweli, si swali la kujiuliza. Aliijiwa na malaika aina mbili au vipi? Tuelewe. Ya imma aijiwe malaika ambaye anatisha au malaika mwenye kumbashiria. Ya imma aone makazi yake peponi au makazi yake motoni. Anaambiwa hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allah yawm alqiyama. Hii hadithi katika Muslim. Haya ni makazi yako mpaka siku Mwenyezi Mungu akufue. Uthman ibn Affan, khalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min al-ashara al-mubashirina bil janna, na ni mme wa watoto wawili, mabanati wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhunnuraini, mwenye nuru mbili. Uthman ibn Affan, ndugu zangu Waislamu, alipokuwa anaona kaburi hatokewi na kitu, lakini alikuwa akiona janaza, mnaweza mkambeba kama vile janaza la pili kumrudisha nyumbani. Analia mpaka ndevu zake zinaroa machozi. Akaulizwa Uthman, sikiliza hadithi hii vizuri kabisa kwa moyo wako Muislamu, na kuomba. Anauliza Uthman, ya Uthman, mbona ukiona kaburi haikutokea, lakini ukiona janaza hali yako inageuka kwa mbaya? Kwa nini ya Uthman? Akasema, nimemsikia Bwana Mtume kwa masikio yangu mawili. Anasema nini? Anasema hivi, innal qabra awwalu manazili al-akhirah, kaburi ni pahala pa mwanzo pa akhira. Fa in naja minhu, basi atakayeokoka nalo, hakuteswa ndani ya kaburi, hakuadhibiwa ndani yake, fama ba'dahu aisar, basi atakayekuja baada yake ni mepesi zaidi. Yatakayekuja baada ya kaburi ni mepesi, na maana ni neema, na ameshaokoka, ina maana ataokoka. Inakutosha pale mwanzo alipomwona malakul maut kamuija katika sura ya bishara njema, kaburi raudhatun min riyadhil janna. Sasa wa pili, wa in lam yanju minhu, kama hakuokoka na kaburi, kaanza kuteswa na kuanzia mwanzo alipomuona malakul maut alimuija katika sura mbaya ya kutisha, na kaburini kateswa huyu. Fa in lam yanju minhu, kama hakuokoka nalo, fama ba'dahu a'sar au sharrun minhu, basi atakayekuja baada ya hapo yatakuwa ni magumu zaidi. Hayo magumu, ndugu zangu Waislamu, hadithi gani inayosema kwamba baadaye yatakuwa mepesi? Katika Tirmidhi wal Hakim wa Ibn Majah, katika hadithi Anas ibn Malik, hadithi sahihi, ndugu zangu Waislamu, anasema sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bi'abdin khairan istamalahu, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake khairi basi humtumia. Faqila kaifa yastamiluhu ya Rasul Allah, akauliza vipi humtumia ya Rasul.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد ابن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada tena ziada na ziada rahma na amani, si mwingine bali kipenzi chetu habibu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atukutanishe tuseme Waislamu pamoja amin. Semeni amin, tuseme amin, amin ya rabbal alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Baina aljannati wan nar, baina ya pepo na jahannam. Wanaulizwa watu wa peponi, atadruna man hadha, mnamjua ni nani huyu? Wasema nini? Naam, innahu almaut. Wanaulizwa watu wa peponi, atadruna man hadha, wanasema naam, innahu almaut, ni maut. Hakuna hata mmoja anayesema huyu ni kondoo, ndugu zangu Waislamu, wote wasema ni mauti. Fayudhbahu baina aljannati wan nar, mauti inachinjwa baina ya jahannam na pepo. Kisha ananadi munadi, anatangaza mtangazaji, anasema nini? Ya ahla aljanna khuludun bila maut, enyi watu wa peponi kaeni uko milele, hakuna kufa. Allahumma ja'alna min ahli, semeni amin. Wa ya ahla an-nar khuludun bila maut, enyi watu wa motoni kaeni huko milele, hamna kufa. Kwa hiyo hawa milele na hawa milele, hakuna kufa. La yamutu fiha wala yahya wa yatihi almautu min kulli janib wama huwa bimayit, hafi. Kwa hiyo anasema sallallahu alayhi wasallam, fayazdadu ahlu ljannati farahan ila farahihim, watu wa peponi wanazidi furaha juu ya furaha zao, kwa sababu walikuwa wanasema rabbana aqimis saa, ya Rabbi simamisha basi kiyama kinachelewa, tumeshaona pahala petu. Wayazdadu ahlu nnari huznan ila huznihim, na watu wa motoni wanazidi huzuni ziada ya huzuni yao, zaidi ya huzuni yao, kwa sababu walikuwa kaburini wanateswa na wanaomba, wanasema nini? Rabbana la tuqimi saa, ya Rabbi usisimamishe kiyama. Na Mtume, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi anasema la yadkhul aljannata qattat, hadithi ya Hudhaifa katika Bukhari, haingii peponi mfitinishaji. Tulitoa mada kamili hapa inaitwa nini? Mfitinishaji haingii peponi. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, anakuja anaitafsiri na kusema hadithi hii Mtume amekusudia kwamba mfitinishaji haingii na wale watakaoingia mwanzo, ataingia baadaye. Lini baadaye, Sheikh Saakab? Lini baadaye? Baada ya kutakaswa na madhambi yake atatolewa, ataingizwa katika nahari moja, awe hai, majivu nini, aingizwe peponi na wale waliosali usiku wakajua kwamba kufitinisha ni dhambi wakaacha. Na Mtume anasema pia, ndugu zangu Waislamu, la yadkhul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, lugha gani ameitumia Mtume?
Hatoingia, la yadkhul, adatu nafi, haingii peponi. La yadkhul aljanna, hatoingia peponi aliyekuwa amebeba katika moyo wake uzito wa chembe wa kujivuna, kumuona mwenzako kwa dharau, hivi huyu kweli ni shekhe? Kumuona mwenzako kwa jicho la dharau, huyu ni duni, mimi ni mtu wa pepo, huyu ni hivi, mimi bwana ni mtu tofauti. Haingii peponi mwenye kujivuna. La yadkhul aljannata qati'. Katika hadithi nyingine inayopatikana katika Muslim anasema anayekata ndugu haingii peponi. Anayekata ndugu, hatembelei ndugu zake, hajui wazazi wake, alishawaambia ndugu zake, bana, mimi ni ndugu peke yangu, mimi ndugu yangu mimi sina ndugu, nimekatwa mtini. Na aliyomzaa yupo, aliyozaliwa nao wapo, amewakata. Huyu haingii peponi. Na anasema katika hadithi nyingine, ndugu zangu Waislamu, la yadkhul jannata ahadun illa uriya maq'aduhu minan nar, katika wakati wa kuzionesha fadhila za Allah mbele ya kila mtu, yani kila mtu ataoneshwa fadhila za Mwenyezi Mungu juu yake ya kwamba amemuokoa na moto wa Jahannam akamuingiza peponi. Sasa hapa tuelewe vizuri hii scenario itakayotokea. Anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, la yadkhul jannata ahadun illa uriya maq'aduhu minan nar law asaa liyazdada shukra, hatoingia mmoja wenu peponi hadi kwanza aoneshwe, unaona ungeasi ungeingia pale, ili azidi kushukuru. Wala yadkhul an-nara ahadun illa uriya maq'aduhu min aljanna, na yule ili aongezwe majuto juu ya majuto yake, anaambiwa ungetii mtume, ungemtii Mwenyezi Mungu, ukamtii mtume wake, ukafata Qur'ani, ukafata sunna, unaona ungeingia pale, ili azidi majuto juu ya majuto yake. Sema ili kuwa ni tii tu ili niingia kule. Sasa ndugu zangu Waislamu, atakayekuwa ataingia motoni alafu atakuja huku, mbona tunababaishwa? Mbona tunababaishwa? Ataoneshwa nini hapa? Ataoneshwa ulikuwa uingie kule alafu utakuwa huku, alafu ilikuwa alafu baadaye ilikuwa uende hivi. Mbona tutababaishwa sasa? Dini hii imekamilika ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu hakumfisha mtume wake hadi kwanza amehakikisha kwamba dini hii imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, nimekuridhieni dini yenu na tena ni dini iliyokamilika. Na anasema sallallahu alayhi wasallam, la yadkhul jannata mudminu khamr, hatoingia peponi mlevi anayedumisha ulevi, wala mannan, wala mfitinishaji, wala aqun liwalidayhi. Allahumma rzuqna ta'atan liwalidina hatta namutu au hatta yamutu. Semeni amin. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma amin. Wala aqun liwalidayhi, wala wazazi asiyotii wazazi wake wawili. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameambatanisha shirki na kutomshirikisha na kutii wazazi wawili. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Sasa kuhusu masala ya pombe, katika hadithi sahihi iliyo katika Muslim na Bukhari, sawa Waislamu, Mtume anasema hivi, man shariba khamran fi dunya, atakayekunywa pombe ya duniani, hurimaha fil akhirah au yuhramha fil akhirah, ataharamishwa peponi au akhira. Sasa ndugu zangu Waislamu, mlevi naye ni Muislamu. Mtume anasema nini? Atakayeinywa ya duniani hanywi ya akhira. Nauliza swali, pombe ya akhira inapatikana peponi au motoni? Ikiwa kaharamishwa pombe ya peponi, ataingia peponi? Mnaelewa eh? Yeye tayari ameshapakia mapegi yake ya shampreni hapa, Yameshamtosha. Kwa hiyo akhira, ma lahu min khalaq, yani ile bashasha anaishika hivi, lile jengo lote analinywa. Kwa hiyo ameshatosheka huko akhira. Man sharibaha fi dunya yuhramaha fi al-akhirah, ni haramu kwake pombe ya akhira. Ikiwa pombe ya akhira kwake ni haramu, akatoka motoni akaja huku, imekuwa ni halali au sio halali? Na anasema sallallahu alaihi wasallam akiongezea hadithi ile, riwaya nyingine inaongeza la yadkhul jannata mudmin khamr wal aq wad-dayyuth. Dayyuth ni nani? Anayekubalia ahali zake aibu, watoto wake wanatoka nyumbani wamevaa bila nguo, uchi, wanakuwa waende na mayao zao katika swimming pool kawaida, wanaenda kuondolewa katika dini, wanakifikiri kwamba wanaendelea. Basi huyo haramu kuingia peponi. La yadkhul jannata dayyuth, anayekubalia ahali wake, banati zake, wakeze, wanawake wa familia yake, anawakubalia aibu, watoke na fedheha. Au yeye anaona fakhri kwamba vijana mtaani wanawakonyeza konyeza banati zake, kumbe nimezaa, kumbe hapa mama kweli nimezaa. Na akiwa mtaani anatembea na mke wake mkono kwa mkono, akiona wanaume wengi ama kweli nimejipatia, mtabaki macho mnammezea mate tu. Dayuthi mmoja haramu kuingia peponi. Kumbe chombo changu kinaonwa bwana, nimejipatia shekhe. Astaghfirullah, mzigo wangu ndio wenyewe shekhe. Haram kuingia peponi shekhe. La yadkhul jannata dayuth. Sikiliza sa hadithi ndugu zangu Waislamu, ipo katika Tabarani, hadithi Ibn Mas'ud. Mtiririko wa hadithi yote ndugu zangu Waislamu unaonesha wazi wazi kwamba kuingia hakuna kutoka. Allahumma qina adhaban nar. Mtume anasema ndugu zangu Waislamu, law qila li ahli an-nar innakum makithuna fi an-nar adadu kullu hasatin fi ad-dunya la farihu. Laiti wangeambiwa watu motoni mtakaa motoni kwa idadi ya mawe ya duniani wangefurahi. Sema du, kumbe zikiisha siku zilizo na idadi ya mawe ya duniani kuna kutoka humu. Alhamdulillah, kuna kutoka. Walau qila li ahli aljanna innakum makithuna fiha adadi kulli hasatin lahazinu. Na wangeambiwa watu wa peponi mtakaa peponi kwa idadi ya mawe yote yaliyoumbwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi, kabla ya hadithi hiyo nauliza swali, nauliza Waislamu swali. Hivi katika ummati Muhammad wapo Waislamu wanaojiua? Wapo. Mtu anajiua kwa kisu. Yupo mmoja ametafishiwa na mme wake au na mke wake, apanda mlima kajiporomoa. Yupo? Wapo. Au anapanda sothi juu ya nyumba kajimaliza. Hospitali, mimi nafanya kazi hospitali. Kuna banati wanakuja. Amemeza madabasi ya nini? Madababisi ya hijabu haya. Au amekwenda kwenye friji ya nyumba, ile first aid kit, vidonge vyote viliomo ndani ya nini kavimeza. Ehe, ilikuwa kwaje? Akaja Rashidi kuniposa kakataliwa. Ndio unajimaliza, unaua, unakula madabusi wewe unataka kujimaliza. Eti kaja Khalfani kuniposa, wamemkatalia na mimi nampenda, manake silali mpaka nimtaje Khalfani mara 7 usingizini. Ndio napata usingizi. Khalfani ndio dawa yangu ya usingizi. Fa inna lillahi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Sasa mmesema nyi wenyewe ndugu zangu Waislamu kwamba kuna watu wanajimaliza, si ndio? Kuna mmoja anakunywa sumu katika ummati Muhammad, wapo hawapo? Na dalili ni vidonge vyote, chloroquine, panadoli, sijui penicillin, erythromycin, yote kayapiga. Anataka na imeshabadilika baada ya kuwa dawa imekuwa nini? Sumu ya kummaliza. Sasa tumesema katika ummati Muhammad wapo wanaojimaliza, wapo wanaojiua. Tuone hadithi na tuone hadithi inatuelekeza nini au inatufahamisha nini. Anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira iliyopo katika Muslim, Sahihi Muslim, anasema man qatala nafsahu bihadidatin, Atakayejiua kwa chuma, fahadidatuhu fi yadihi yatawajjahu biha fi batnihi fi nari jahannam, atakuwa na chuma chake anajichoma nacho motoni, anajichoma choma nacho motoni. Khalidan mukhalladan fiha, atakuwa atadumu milele, tena adumishwe akae huko milele. Khalidan, yeye mwenyewe, yeye khalidan adumu milele, mukhalladan akiwa amedumishwa milele. Taakid baada ya taakid. Waman shariba summan, na atakayekunywa sumu, faqatala nafsahu, akajiua kwa sumu, fahuwa yatahassahu fi nari jahannam, atabaki anainywa katika moto wa jahannam, khalidan mukhalladan fiha, atakaa milele adumishwe humo. Waman taradda min safhi jabalin au min jabalin faqatala nafsahu, akaiua nafsi, atakayejiporomosha kutoka juu ya mlima akajiua, kwa hivyo yataradda fi nari jahannam, atabaki anaporomoka katika moto wa jahannam, khalidan mukhalladan fiha, atakuwa milele akiwa amedumishwa humo, akae milele. Semeni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kuna hadithi nitakayoisoma sasa hivi ndugu zangu Waislamu, ni dalili tosha, dalili tosha ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Kuna dhambi limeenea leo, kabla ya miaka 5 mimi na wewe tulikuwa hatulioni, leo lipo dhahir shair. Na mtume katika enzi yake alisema kuna dhambi fulani sijaliona, litakuja katika enzi za mwisho. Leo mimi na wewe tunaliona. Yule ni mtume au sio mtume? Ashhadu annaka rasulullah. Ni dhambi gani hilo ndugu zangu Waislamu? Mtume anasema katika hadithi ya Abu Huraira, sinfani min ahli nnari lam arahuma, watu wa aina mbili ni watu wa motoni, mimi Muhammad bado sijawaona. Nas ma'ahum siyatun kaadhnab albaqar, watu wamebeba fimbo kama mikia ya ng'ombe. Hizi fimbo ni mashuhuri eh? Ziko nyingi tu, yadhribuna biha nnas, wanapigia watu. Kwa hiyo hiyo wa kwanza mmesema fimbo hizo zipo tayari. Ashhadu annaka rasulullah. Wa nisaun kasiyat, na wanawake wamevaa nguo za fedheha, ariyat, nguo za aibu, kama vile hawajavaa, wamevaa bila nguo. Mailatin mumilat, ruusuhunna kaasminati lbukhti lmaila, vichwa vyao kama nundu za ngamia. Nauliza swali ndugu zangu Waislamu, mnawaona leo mtaani au hawa? Wallahi, unaona leo binti mmoja utafikiri amebeba debe la tende kichwani. Haki ya Mungu limekaa murabba hivi, sijui inakuwa kuwaje. Ashhadu annaka rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, ya habibi ya rasulullah. Ruusuhunna kaasminati lbukhti lmaila, vichwa vyao kama nundu za ngamia. Na banati zetu wanakwenda mashuleni, wanatoka majumbani na vichwa viwili bila hata kuwa, naona ni mtindo, anachukua lahafu moja mbili mpaka sema amalizia huko juu, nimalizia gorofa ya 10. Basi tu nendeni, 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 tokeni. Tunakwenda center. Mbona mkatazi kuvaa hivyo? Lana, amelaniwa huyu. Mtume anasema ruusuhunna, vichwa vyao kama nuru za ngamia. Anamalizia hadithi anasema nini ndugu zangu? Ndio muhimu na ndio mada yetu. Anasema la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawatonusa harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, hali ikiwa harufu yake inapatikana katika mwendo wa kadha na kadha. Sasa tukiwakuta wameingia peponi na harufu yake wataipata au hawaipati? Wataipata na wataingia. Sasa itakuwaje hata harufu yake hawaipati? Mbona wameipata? Sasa Mtume, inawezekana ndugu za Waislamu aseme yasiyokuwa ya kweli? In huwa illa wahyun yuha. Ili tupate kumaliza mada leo, ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu tufuate aqida iliyopo katika Qur'ani, aqida ambayo tukifika siku ya Kiyama tumefuata kinyume na hiyo tutaangamia.
Hakuna hata aya moja katika Qur'ani inaashiria kama kuna watu watatoka motoni. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-A'raf aya 169, anasema jalla fi ula, fakhalafa min ba'dihim khalfu. Unajua watu wanaotajwa katika aya hii wapo katika ummatu Muhammad leo. Watu wengi sana leo ukiwaendea ukawaambia ya fulan unaasi, atakwambia nini? Inna Allah ghafurur rahimu, shekhe, si ndio? Wengi wao wanaegemea bana, basi nyie mmekaa watawa, basi moto moto tu, inna Allah ghafurur rahim. Aqida hii ni aqida ya nani, ndugu zangu Waislamu? Anasema subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitaba, na wakafuatia baada yao kizazi kibaya. Kizazi gani kimeitwa kibaya? Waliorithi kitabu, yaakhudhuna ardha hadha aladna, wakashika anasa za haya maisha ya duni. Wayaquluna sayughfaru lana, wanasema nini? Yani wao wameshikamana dunia, masinema, disco, sijui mipira usiku na mchana, sijui alafu sema nini? Sayughfaru lana, tutasamehewa bana. Yani mtu anaona filamu au anafata mpira mpaka saa inaadhiniwa alfajiri, unaisha mpira baada ya kusali ndio anajua kulala. Nasema ndugu zangu Waislamu, vijana wetu wamekuwa hawana nguvu katika dini zao, sababu ni kuelewa itikadi potofu ya kwamba tutakwenda motoni kisha tutatolewa. Sikuna kutoka bana. Na kusema nini? Sayughfaru lana, tutasamehewa dhambi zetu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu watu hawa ndugu zangu Waislamu, na anasema wa in yati ma'radun mithluhu ya'khudhuhu alam yu'khadh alayhim mithaqu alkitabi an la yaqulu ala Allahi illa alhaq. Walitoa ahadi kwamba hawatosema kuhusu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa aliyokuwa ya haki. Wadarasu ma fihi, na wakasoma yaliyomo ndani yake. Wadaru al-akhiratu khairu ladhina yattaquna afala taqilun, makazi ya mwisho ni bora kwa wale wanamcha Mwenyezi Mungu. Je, hamwe na akili? Sasa kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, i'tiqadi ya kutoka watu motoni ni i'tiqadi ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakemea sana wana wa Israeli, na sababu ya kuwakemea na kukataa yale waliokuwa wakiyafata na wakiamini kwamba hiyo ni itikadi sahihi, Mwenyezi Mungu amewakataa na amekataa maneno waliokuwa wakiyasema. Akasema nini Subhanahu wa Ta'ala kuhusu wana wa Israeli? Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Sikiliza, wale ambao wanaosema kwamba hatutaingia peponi muda fulani kisha tutatolewa. Na Waislamu wengi wanaamini itikadi hii kwamba watu wa madhambi makubwa na Waislamu wataingia motoni baadaye watatolewa. Haya maneno katika Qur'ani ni maneno ya nani katika Qur'ani? Anasema Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Bani Israil, waqalu lan tamassana an-naru illa ayaman ma'duda, na walisema hautatugusa moto wa jahannamu ila siku chache tu. Qul attakhadhtum inda Allahi ahda, hivi nyie mliahidiwa na Mwenyezi Mungu kwa hayo mliyosema? Falan yukhlifa Allahu ahda, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatovunja hiyo ahadi aliyokuahidini. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnasema kuhusu Mwenyezi Mungu, mnamsingizia Mwenyezi Mungu mambo msiyoyajua. Sasa ndugu zangu Waislamu, wao wamesema tutakaa motoni siku chache, na Mwenyezi Mungu asema au mnamsingizia, mnasema msiyoyajua kuhusu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu asema mnamsingizia Mwenyezi Mungu msiyoyajua. Ina maana yale waliyosema ni kweli au uongo? Uongo. Aya ya baada ya hiyo anasema Subhanahu wa Ta'ala, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Naam, anayechuma ubaya na makosa yake yakamzunguka, riba zake zikamzunguka, wizi wake, zinaa zake, kukimbia vita vikamzunguka, dhambi zake zimemzunguruka pande zote, atakimbilia wapi? Wa ahatat bihi khati'atuhu, na dhambi zake zikamzunguka. Faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Aya ya baada ile tu Faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni, watakaa humo wadumu milele. Sasa kule aya ya kabla hii wamesema lan tamassana nnaru illa ayaman maduda, na chini ya aya hiyo moja kwa moja anasema subhanahu wa ta'ala faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, anawajibu wale ambao wanasema tutakaa motoni siku chache alafu tutatolewa. Na katika aya nyingine akasema subhanahu wa ta'ala, aya ya Surat Ala Imran aya 24, anasema subhanahu wa ta'ala dhalika biannahum qalu lan tamassana an-naru illa ayaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, hayo ni kwa sababu walisema hautatugusa moto wa Jahannam isipokuwa siku chache tu, na yakawadanganya katika dini yao yale ambayo wenyewe walikuwa wakiyazua. Mnafahamu, wao wenyewe walikuwa wanayazua. Wanazua nini? Tutakaa motoni siku chache tu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Yamewadanganya katika dini yao.